Ni hao watu wenye kutawadha mara mbili. Unajua kutawadha mara mbili? Siku moja jamaa alienda kijijini huko akakuta imamu anaswalisha kwenye sijida, akatokwa na riahi, lakini ya sauti bu. Mwenyewe akaendelea na swala tu. Jamaa akimaliza kuswali akamuuliza, mama, vipi bwana, si umevunja swala, umevunja udhu? Akasema lakini utawadha mara mbili, mlikuwa nao spare. Yaani aliweka udhu spare. Niwape siri ya kuwa kwa nini mimi nikae kwa mwisho. Si kwa mimi ni mzungumzaji bora, lakini watu walikuwa anajua watu watakuwa wamechoka choka, hawa watawapa maneno ya kielimu makali. Pia kuna cha elimu hapa, ni kuchapana hivi hivi. Tunajuana mimi na huyo msela mwenzangu. Sasa saa nyingine wallahi jamanini, ona kuna watu wanapenda sauti, kuna watu wanapenda elimu. Kullu hizbin bima ladayhim, apenda sauti atakwenda kutuzanya sauti, apenda elimu atatuzungumza elimu. Aya, wa fi dhalika falyatanafasi. Kuna watu wanaishi jamanini, kapekue ndoa yako. Maanake kuna watu jambo kidogo tu, wewe si mke wangu, jambo kidogo, mimi kulala na wewe siwezi tena kulala na wewe, kama kulala na mamangu. Kisha najihesabu nilikuwa na hasira. Wewe ushamuona mtu kafurahi, kamwambia mke wake leo nina furaha na kuacha. Haitokei. Talaka mahala pake kutangulia ugomvi. Pumbavu pumbavu mwenyewe, mjinga mjinga mwenyewe, chenzi chenzi mwenyewe, mwishowe atafika kwenye kutalikiana. Lakini hakuna talaka ya nafurahisha wallahi, na kuacha mke wangu. Hakuna anayeacha meno wazi. Mwanamke.